Hakuna kitu poa kama kusapoti mziki wa Tanzania, hususan kwa wasanii ambao wanakuja kama upcoming.
Yeah, sure.
Na mara nyingi hapa kwenye The Package huwa tunafanya mambo mawili: either tunapata watu wenye maarufu, amini kwenye watu ambao wana ushawishi, lakini pia upcoming ambao pengine video na audio zao zinafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Hauchukuliwi tu kwa sababu unachukuliwa, so lazima kuwe na kitu ndani yako.
Okay.
So ladies and gentlemen, please welcome kwa moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwanza makofi kwenu. That's right.
Asante, asante sana.
Safi sana.
Yeah.
Toka mimi nimeanza kuwafahamu na background yenu kidogo, more than like a 4 or 3 years ago,
Yeah.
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 miaka 4 ama 3 kama sikosei, kwa jinsi ambavyo nafahamu.
Kabisa. Kabisa.
Karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jina Chenki,
Chunky Bella.
Bella.
wote kwa pamoja mnaitwa
The yeah, man.
Yeah, man.
The Yeah Man.
Mimi sasa back voice wao sasa nikaja na mimi kati yangu the yeah, man. Okay, usisahau kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu ya YouTube hapo, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram akaunti yetu as Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata zile stories zote zinazo trend mjini, na sisi tunakufikishia hapa tukiwa na sehemu mbili ya The Package, na ya kwanza kabisa inakuwaga ni zile trending, na ya pili ndio hii hapa unayoangalia sasa hivi as exclusive interview, na leo tuko na The Year Man.
Yeah man, that's right.
The Yemen, vijana ambao wanafanya vizuri sana, na mimi nikiwaangalia hawa mabantu ijayo hivi ndio nakuwa naiona, right?
Yeah, that's right.
Asante sana.
Okay, tuanze na hilo la kwanza. Unafikiri ni kwa nini watu walikuwa mnafanya competition, I mean, what is this? Masuala ya ushindani katika wewe nyinyi pamoja na Mabantu.
Cha kwanza kwa muono wangu, generation yetu isiliyo na licha tu hivyo tunafanya mziki kwa crew kama wao jinsi wanavyofanya.
Okay. Yeah.
So mtu ana compare, anaangalia hawa wanafanya hivi na hawa pia wanafanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa simple sana mtu kutaka
Kutufananisha.
kufananisha.
Okay. That's right. Na kama jinsi ambavyo nimezungumza kwamba watu walikuwa wanawafananisha, mlishawahi kukutana na Mabantu ama mlikuwa wote kwenye kikundi kimoja?
Yeah. Tunafahamiana nao kabisa, ni ndugu zetu, ni wote watoto wa Temeke sisi.
Oh.
Yeah, watoto wa mkubwa.
Nilisikia story mlikuwa kwa Mkubwa wa Fella. Ilikuwaje? Hem, nipe story kidogo.
Sisi tumepitia pale kwa mkubwa na wanawe, tumefanya mazoezi pale, tumeshirikiana nao kwa kila jambo, lakini sisi tumeamua kujitegemea, lakini bado tupo kwa mkubwa, bado anatusupport. Na hata hivyo Jumatano tuna show yetu aloandaa mkubwa mwenyewe.
Oh, Mkubwa Fella.
Yeah, pia hiyo
Inaitwaje?
Hii ni Usha Family.
Yusha Family, makava, maposti, kama umefuatilia kwenye Instagram yangu au WhatsApp yangu umeona nimeposti ya Jumatano inshallah.
Oh. Yeah. Oh, that's right.
Utakuwa wasanii kibao tu wakubwa wakubwa.
Oh, okay. Na ili wakati mko kwa Mkubwa Fella ilikuwa ni mwaka gani?
Ni muda sana. Ni muda sana.
Toka ya Moto Bendi wanaanza kuimba ya
Sisi ya Moto Bendi bado hajawa ya Moto Bendi. Sio hii new ya Moto.
Yeah.
ya kwanza
Ile ya kwanza yenyewe kina mabraza Slehi, Mbosso, Beka Flavour, Enoki.
Mbosso, Beka Flavour, Inoki.
Ah.
Yeah.
Hii hapa The Yemen imetengenezwa na Mkubwa Fella au
Hapana.
Hapana, lakini ni chimbuko, ya chimbuko la mkubwa.
Kizazi. Yeah.
Nani alileta wazo la moja moja sasa jibu? Nani alileta wazo la the Yemen?
Jibu.
Labda nijibu vipi? Ni nyimbo yetu moja. Nyimbo yetu tulofanya, sisi tulikuwa tunajiita, mimi najiita Sumatoto au Chankibela. Ya tulitoa nyimbo inaitwa Yemen. Hiyo nyimbo ndo watu wakawa wanatuita hivyo hivyo, The Yemen, The Yemen, The Yemen mpaka sasa hivi.
Ni ze ama the?
The.
Ah.
But unajua Waswahili huwezi kusema the.
Swaga, swaga. Swaga, yeah. Yeah, swaga. The Yemen, The Yemen.
Waswahili the Yemen.
Ah.
The Yemen.
Nakutana na mama mtaani anakuita, "Wewe The Yemen?"
Oh. Oh, so ilikuwa ni Yemen.
Yeah.
Ndo mkaita Yemen.
Yemen.
Yeah.
Yemen.
Yeah.
Yemen. So ikatokea the Yemen.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni Yemen.
Yeah, yeah man.
Hem, tumbeni kidogo ilikuwa
Yeah man. Yeah, hiyo nyimbo kwa yake kuna sema yeah man, yeah man.
Ah.
Yemen.
Yaman, yaman, umenishika umenibamba, yaman,
Ya muda mrefu sana. Oh. Ndio wimbo wetu wa kwanza.
Oh, okay.
yaman.
Ndio maana ikaitwa the Yeah Man.
Yeah.
Okay, that's very interesting.
Mama wanajua kujiongeza. In short, mashabiki zenu wanajua kujiongeza sana. Kutoka Yemen mpaka
Yeah,
Yeah, man.
Yemen.
man. You know that.
Yeah.
That's right. Okay. So mpaka sasa hivi labda kwa hatua ambayo mko nayo, mnahisi imefika mahali?
Kusema kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumepiga kwa sasa, si haba, japo sio future yetu ambayo tunayohitaji, lakini tupo katika mwendelezo wa kutaka kufika pale ambapo tunapohitaji, kwa sababu tunapata support ya kutosha.
Yeah.
Lakini licha tu ya hivyo, kazi yetu sasa hivi zinapokelewa na watu wengi tofauti tofauti, tunapata comment tofauti tofauti, watu wana appreciate nini tunachokifanya, kitu kama hicho.
So kwa mtu asiyevaa earphones, kwa mtu asiyefahamu ni kwamba mna rap ama mnaimba?
Ya, sisi tunaimba.
Sisi tunaimba.
Lakini huyu alikuwa nimeshamfananisha, nikamwambia wewe unge rap ungekuwa poa sana hizi. Na hakuna mtu yoyote ambaye amekuwa na hizo interesting ya
Zipo. Ipo ya na switch ya.
Tuna switch.
Kuna nyimbo zipo, ashara pia.
Yani tuna switch. Yaani mimi naweza nikaimba, naweza nikarap, but not sana kurap kwa sababu sio kitu ambacho kipo katika hobi yangu.
Okay.
Lakini naweza tu nikasema.
Mshawahi kufikiria kufanya nyimbo fulani hivi ya mafumbo mafumbo kama ambavyo let us say huyu hawa kina Mabantu anafanya au kama ambavyo Baddest anafanya, yani nyimbo fulani ding, afu unakuta yani maneno fulani hivi yanakuwa na maswali maswali kichwani.
Yeah.
Naona kama humo ndo njia, yani ingekuwa rahisi au mnazo hizo nyimbo?
Tunazo hizo nyimbo na tulijaribu kuzitoa kama nyimbo tatu, lakini hatutaki tufananishwe sana na watu, na ndio maana tumeamua kutafuta sound yetu wenyewe.
Okay.
Yeah.
Tunatafuta njia yetu sisi wenyewe kuangalia.
Actually kwenye hii nyimbo yenu mpya pia mna sound ya tofauti kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Okay, tuzungumzie sasa nyimbo yenu mpya. Mapokeo yako vipi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi mpaka sasa hivi. Kwanza tuko Lokoma Radio na TV hapa, mmetusapoti na msichoke kutusapoti kwa sababu nyimbo ni nzuri, imewashawishi nyinyi mpaka mmetuita hapa.
Yeah.
Pia tumeona mapokezi ni makubwa sana kwenye media tofauti tofauti, pia huko mtaani tunasikia watu wanatupigia simu,
Hata kwenye YouTube pia, hata kwenye
Yeah.
ya pia hata
YouTube.
Imeweza kupata airtime radio?
YouTube yetu.
Yeah.
Wanacheza?
Tunapata.
Lakini nimeona kwenye TV tu.
Ya radio paka nahisi tuna interview nyingi sana za radio hivi karibuni kuliko za TV.
Oh.
Yeah.
Okay, that's really good.
Yeah.
Na swali la mwisho, pengine labda mtu akitaka kuwapa support, I mean labda kuwa manage na kadhalika, inaruhusiwa?
Yeah.
Yeah, tunakaribisha kwa moyo mmoja kwa sababu tunahitaji sana support za watu tofauti tofauti kufika malengo.
Kabisa. Milango ipo wazi. Pamoja moja kwa sababu yeah.
Sisi wenyewe kama wenyewe hatuwezi tukakamilisha kila kitu. Lazima tuwe na mtu ambaye katikati anaweza kusema bwana, inabidi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, kwa sababu sisi hapa ni rika letu ni moja.
Kabisa.
Atakachomshauri ndugu yangu, atakachomshauri mimi, tutasema sawa.
Wazo letu ni moja yani.
Lakini kuna mwingine na wazo lingine na jicho la tatu, kwamba mtu akikaa anaweza kusema naweza mkafanya hivi, naweza mkafanya hivi, mkafanya hivi, mkafika sehemu fulani.
Yeah.
So tunawakaribisha na tunahitaji sana ushirikiano wa watu wengi.
Na sio mtu mpaka uwe na hela za kutufanyia kitu fulani kitu fulani, hapana. Ukija tu mawazo yako tu, idea yako, vile unavyotuendo, unavyotujali, basi tunaweza tukafika safari yetu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Hatutakuwa na mambo mengi sana kwa siku ya leo sababu tushai kuzungumza
Yeah. Yeah.
Sana.
sana.
Yeah.
Mimi nilichokifanya hapa ni kuhakikisha tu kwamba tunawapa airtime ili watu waweze kuwa follow na waweze kufuatilia.
Yeah. Sawa.
Je, kwa moja moja tunakufollow vipi kwenye social media na pia tunakufollow vipi kwenye social media?
Katika Instagram unaweza kunipata kwa Chunky Bella kote, jina hilo la Chunky Bella, kwa kundi The Yemen.
All right.
Yeah, mimi unaweza kunipata Sumatoto pote yani.
Suma Toto.
Yeah, Sumatoto TikTok, Instagram, Facebook na pengine pengine kote huko.
All right. That's right.
So you guys mna share YouTube channel.
Yeah, YouTube ni moja.
The Yemen.
YouTube ni
Yeah, Yemen.
Ni ndugu najua.
Kabisa.
Huyu mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba.
mtoto wa mjomba.
Oh, mtoto wa shangazi. Ni wewe mwenyeji wa wapi?
Mimi hapa hapa Dar es Salaam, lakini
Nyumbani.
Original.
nyumbani kwetu kabisa kusini, watoto wa kusini,
Watoto wa kusini.
Mtwara.
Lindi.
Lindi. Ewe Lindi.
Huko huko Lindi.
Lindi anatokea my mama.
Oh, really?
Aha, nyumbani.
Ndugu zako kwa hiyo.
Inachingwea huko nyumbani
Pia mwana.
Na nyie Nachingwea.
kabisa.
Okay. Bwana, asanteni sana, hongereni. And this is The
Asante sana.
The Package session ya pili kwenye exclusive interview.
Package, right?
Leo tulikuwa na The Yemen, lakini sasa mimi hapa mama wa Wimbi siachi kuwakumbusha kuangalia Wimbi series kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, na marudio mengine ni kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 jioni. Marudio mengine mazuri kabisa ni kila Jumapili saa 5 kamili usiku.
Yeah.
Hii hapa ni The Package. Sisi hapa ni timu ya The Package. Tulikuwa vizuri kabisa na The Yemen.
Yeah, man.
Till next time. Bye bye.
Bye bye.
Thanks.
Asante sana.
Asante sana.